ترجع لنا يا بابا بالسلامة، سافر بعين المولى وترجع واشوفك قدامي. يا ربي ترجع لنا يا بابا بالسلامة، سافر بعين المولى وترجع واشوفك قدامي. ما تطول علينا بابا يا حنون، اشتقنا لك قبل ما تغيب وبكيتها العيون.
Kwanza hii mkutano ni mkutano ya amani, na sisi tunataka amani, na vile basi amesema hawa ni wageni wetu wanatuacha, sisi ndo tunabaki hapa na watuache na amani. Lakini bado mimi naongea, watu wasirushane maneno ambaye si ya maana, maneno ambayo yanaweza leta chuki, watu wasitupiane. Kama ni Kristo wafanye imani yao vile imani yao wanasema, kama ni Muislamu wafanye kulingana na imani yao. Kila mtu hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, nani iko njia ya sawasawa, nani iko njia mbaya, hukumu iko kwa Mungu. Hapa tunafundishana, au walimu watufunze, lakini kila mtu anajua bali anaenda na kweli iko wapi, nyingine iko wapi. Sisi tunahubiri kila wakati amani. Sisi Waislamu hatutaki yani kuingiliwa Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa imani ya Kiislamu. Wewe siamini shauri yako, hakuna mtu anakulazimisha. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume amekuja na dini ya kweli kwa imani ya Kiislamu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tunaheshimu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hatutaki kuingiliwa. Vile imani ya Kiislamu si ati tunaamini Muhammad na hatuamini Yesu. Yesu tunaamini vile iko na muujiza, vile Mwenyezi Mungu amepea muujiza, vile amezaliwa, labda yani hakuna mtu anatushinda kujua Yesu kuliko Uislamu. Sisi tunajua zaidi, hatutaki kuingiliwa Yesu wala hatutaki kuingiliwa Muhammad. Na watume wa Mwenyezi Mungu sio Muhammad na Yesu peke yake, wako nyingi sana, na sisi tunaamini wote, hakuna moja tunawacha nje katika imani ya Kiislamu. Tunaamini wote katika imani ya Kiislamu ya Qur'an, vile yote imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo tunawaachia, hatutaki kuingiliwa chochote. Basi kila mtu awache imani yao na atetee dini yake.
وترجع واشوفك
Nipe hadithi moja bwana inaitwa As-Sadiqul Amin. Hii si mfalme sasa, mkweli mwaminifu. Juzuu ya 3 na 4 iko kwenye meza hapo, ukurasa ya ndio chini. Aha, ukurasa 298. Nipe habari ya mitume. Kuna mitume wametajwa hapo, twende.
بابا يا
200, ukurasa 298.
298.
Kwa Yusufu mwenyewe umefungua mlango wazi. Kumbe kuna mitume mingine hamkupewa habari. Sasa swali, mlijuaje Paulo si mtume? Ehe.
Manabii na mitume na vitabu vya Mwenyezi Mungu na jumla ya mitume mursalin ni 313.
Kweli kabisa. Jumla ya mitume mursalin, twende. Ngapi? Twende.
Na wa mwanzo wao ni Nabii Adam, mtume kwa watoto wake, na mwisho wa mitume ni Muhammadi ambaye ni mtume wa
Twende. Ehe. Ehe.
Akaenda ukweli mwaminifu akasema kwamba ati manabii wametajwa wengi, nitoe orodha yote ikiwa Paulo hayuko ndani. Msomaji, juzuu hiyo, juzuu ya pili aya ya 3 na ya 4, ukurasa 290.
Mwalimu,
Akasema kwamba ati manabii wametajwa wengi, nitoe orodha yote ikiwa Paulo hayuko ndani. Msomaji, juzuu hiyo, juzuu ya pili aya ya 3 na ya 4, ukurasa 298.
mwalimu, ukurasa 200
Dakika zako ni 5.
Sawa, safi.
290 na ngapi mwalimu?
Ukurasa wa 298.
298.
Ndio.
Anafika mwalimu 298.
Ndio.
Na jumla ya mitume mursalin ni 313.
Ndio. Hiyo jina likamshida Bwana Gasha, maana Kiarabu hakusoma. Teremka chini.
313.
Ndio.
Na wa mwanzo wao ni Nabii Adam,
Wa mwanzo wa hao mitume ni Nabii Adam.
mtume kwa watoto wao, na mwisho wa mitume
Ndio. Na mwisho wa mitume
ni Nabii Muhammad.
Mkweli mwaminifu imesema alikuwa Adam, mwisho wa mitume alikuwa Muhammadi. Paulo unamweka nafasi gani?
Naangalia angalia notebook hapa. Leo kuna mipaka madhubuti. Dakika ngapi bwana mchungaji? Mchungaji, napenda kujua dakika ni ngapi.
Dakika zitakuwa za kwanza 20 pande zote, 20 20, 10 10, then tutaweza kuruhusu raia waulize maswali. Karibu.
Nashukuru sana, na mimi sitaongezea katika yaliyosemwa hapa na viongozi wetu kutoka katika mji wa Bomet, ila nitajaribu kutumia hekima na maarifa katika mada nitakayotoa siku ya leo, kwa sababu nadhani hekima na maarifa ndio imekuwa matatizo. Mada zilizozungumziwa zilikuwa sawa na maandiko yapo yako sawa, lakini hekima yetu ndio tuliyopungukiwa kidogo, na tunamwomba Mungu atujalie tuweze kuwa na hiyo hekima, tuweze kupatia watu maneno wapate kufahamu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu kiubinadamu ambao ni Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama mada ya siku ya leo tunaulizana kama Paulo ni mtume, na kusema ukweli, katika dini ya Kiislamu, katika orodha ya mitume hatujaona mtume anaitwa Paulo. Katika dini ya Kiislamu na orodha ya mitume hatujaona mtume ambaye anaitwa Paulo, japokuwa mitume walikuwa wengi kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 40 aya yake ya 78 anasema nini?
40:78.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
40:78, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo. Safi.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa yakini Mwenyezi Mungu anasema alituma mitume kabla ya Muhammadi.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
Wengine katika hao mitume wamesimuliwa majina yao na habari zao. Teremka chini.
na wengine hatukukusimulia.
Na wengine hawakusimuliwa. Katika simulizi za mitume hatukuona mtume ambaye amesimuliwa habari zake katika Qur'ani ama katika hadithi za mtume anaitwa Paulo, bali kuna mitume 25 wakubwa, habari zao tuko nazo wala hatuna shaka. Ila hapa kwa Paulo tena hakuna mahala tena. Qur'ani inasema nini? Qur'ani 2:79 inasema nini?
Qur'ani
79.
2:79 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, 2:79.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi adhabu kali itawadhibutikia wanaandika kitabu kwa mikono yao,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasimulia ndani ya Qur'ani, anatueleza kuna watu ambao watathubutukiwa na adhabu kali, ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao, kisha
kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, wanasema uongo huo
Wanasema uongo huo ili wachukue thamana ndogo ya kilimwengu.
ili wachukue dhamana dogo ya kiulimwengu. Kwa hivyo kuna watu ambao wameandika kitabu kisha wanadai kuwa ni kitabu kimetokana na Mungu ili wachukue dhamana dogo ya ulimwengu. Mmoja twamuona Paulo katika kitabu cha Filemoni 1:19 anasema nini?
Filemoni
19.
1:19 inasema hivi, Filemoni mwalimu
Ndio. Inasema nini? Filemoni 1:19.
1:19 inaenda kufika.
Ndio.
Ni kitabu kamejificha tu kadogo sana.
Kitabu kidogo sana katika Biblia, ndio kitabu kidogo kabisa.
Mwalimu 1:19.
Teremka chini. Ndio, mimi Paulo
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe na mimi nitalipa.
mimi nitalipa.
Paulo anasema ameandika kwa mkono wake mwenyewe na yeye atalipa. Alipoandika aliandika nini? 2:16 kitabu cha Warumi.
2:16 Warumi.
Ndio,
Inasema hivi
2:16 Warumi.
2:16, katika siku ile
Katika siku ile
Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
Mungu atakapohukumu siri za wanadamu.
sawasawa na injili yangu.
Kwa hivyo Paulo anasema Mungu atahukumu siri za wanadamu sawasawa na atakavyohukumu injili ya Paulo. Kwa hivyo Paulo aliandika injili yake kisha akadai kwamba hizo vitabu ama amepata ufunuo kutoka kwa Mungu. Ndio tunaambiwa adhabu kali itathubutukia watu aina hii. Na Yesu alitutabiria, alitueleza kuhusiana na kuja na watu kama Paulo, wakadai kwamba wamepata ufunuo wa Mungu, kumbe si kweli. Katika kitabu cha 5:20 Mathayo anatutahadharisha sana Bwana Yesu.
Mathayo 5:20
Mathayo 5:20
inasema hivi, maana nawaambia kwamba
inasema nini? Bwana Yesu anasema, maana nawaambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo lazima haki yetu izidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Tukiwa sisi tutazidiwa na waandishi na Mafarisayo, hatuwezi pata uzima wa milele. Ili tupate uzima wa milele, lazima haki yetu iwe juu ya waandishi na Mafarisayo. Swali, Paulo ni mwandishi na ni Mfarisayo? Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 23:6.
Matendo ya Mitume 23 mstari wake wa 6 inasema hivi, inasema Paulo alipotambua kuwa sehemu moja ni Masadukayo
6. Ndio. Aha. Ndio. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
akapaza sauti yake katika ile baraza,
Paulo akapaza sauti yake katika ile baraza,
ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo,
ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo.
mwana wa Farisayo
Na Yesu anatuambia haki zetu zizidi haki za waandishi na nini?
na Mafarisayo,
Na Paulo ni Mfarisayo mwana wa nini?
mwana wa Mafarisayo.
Kwa hivyo hafai kufuatwa kwa sababu yeye ni katika Mafarisayo na haki zetu zinafaliwa ziwazidi wale Mafarisayo. Na Yesu anawatambua Mafarisayo kama kina nani? Kitabu cha Mathayo 23:15.
Mathayo 23
15, maandiko hayo Biblia iseme, let the Bible speak. Teremka chini.
23 15.
Ndio. Na mambo ya kutusomea vitabu zingine, sijui mfalme Muislamu, hicho kitabu hakuna, hakitegemewi katika Uislamu, sio kitabu cha Kiislamu, hatujui kafiri gani ameandika. Vitabu kama hizo hatukubali katika Uislamu. Hakuna mwandishi wa Kiislamu ama muulama wa Kiislamu ametuandikia kitabu kinaitwa Ufalme wa Kiislamu. Hizo ni vitabu ambazo hatukubali, ni vitabu ambazo zimeandikwa zingine na waganga, mnakuja kutuletea hapa, mnasoma mnasema ati ni Uislamu. Vitabu za kigaga hatutaki, tusome Qur'ani, tusome Biblia. Teremka chini.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
wanafiki,
Yesu anasema waandishi na Mafarisayo ni wanafiki. Teremka chini. Maana hapa kuna kitabu moja mpaka imamu aliniuliza hiyo kitabu ni gani? Mwenyewe hajui, kwa sababu hakiko katika dini yetu, zinawekwa tu huku zinawekelewa huku. Teremka chini.
kwa kuwa
Ati kitabu cha mfalme wa Kiislamu, ushawaisikia kama hicho?
hao ni ujanja mwalimu.
Teremka chini. Kwa kuwa
Kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu
ndio mnazunguka katika bahari na nchi kavu,
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwanajehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe.
kisha mkishamfanya mnamfanya. Kwa hivyo waandishi na Mafarisayo ni kina nani?
Wanafiki.
Na Paulo anasema yeye Mwandishi na ni nani?
Na ni Farisayo
Kwa hivyo tunasoma kwa msingi wa Biblia, tunaona kwamba Paulo hata katika Biblia hakubaliki kuwa mtume.
kabisa. Umesoma Biblia mwalimu?
Ni Biblia hiyo, si ndio msomaji?
Hujasoma mfano
Yeye Paulo mwenyewe anajisemea nini katika Biblia? Mimi siendi nje.
Dakika ni 10 zimebaki.
Nashukuru bwana mchungaji. Katika Biblia yenyewe Paulo anasema nini? Kwanza anakubaliana na maneno ya Yesu ama yeye ni mpigamizi wa Yesu? Paulo ndiye mpiga Kristo nambari moja. Kitabu cha Mathayo, Matendo ya Mitume 26:9. Sikiliza Paulo.
Matendo ya Mitume
Alikuwa mpiga Kristo, tutamfuataje mtu ambaye anapiga manabii? Yesu alikuwa ni nabii mtukufu wa Mungu, tunamheshimu, lakini Paulo anapigana na Yesu, tutamfuataje?
26:9.
Teremka chini.
Kwani mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
Paulo mwenyewe anasema, kwani mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
imenipasa kutenda mambo mengi ambayo imepigamana na Yesu nani?
Mnazareti.
Angalia moja ambayo aliyotenda inayopigamana na Yesu. Ya kwanza katika kitabu cha nini? Imenitoka kidogo hiyo. Sita, Timotheo wa kwanza 6:23. Muhimu.
6:23.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
Anasema kwanza wapitie kwa Wagamate mkunywe kidogo, na Yesu anakataa.
6
Timotheo wa kwanza 6:6:23 kama sikosei.
inasema 23.
Ndio.
Timotheo wa kwanza bado.
Tokea sasa msinywe maji tu.
Timotheo wa kwanza 6:20 inasema 5:23.
Asante sana bwana msomaji.
Tokea sasa,
Onyango alikuwa amefurahi lakini imekuja.
alikuwa amesikia raha.
Teremka chini.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini kwa hiyo Paulo anasema unaweza kunywa pombe nini?
Kidogo tu,
Kwa hivyo Paulo anakubaliana na kunywa nini?
hakuna kidogo.
Ukunywe pombe lakini ukunywe nini?
Upime, upite kwa mama pimo, uonje kidogo tu, kidogo, usipite kiasi.
Ile kidogo tu, usikunywe mingi. Lakini maneno ya Mungu inasema nini? Kitabu cha Hosea 4:11.
Hosea,
Kwa hivyo ukifuata Paulo, wewe nenda tu kwa baa kunywa kidogo, sio makosa, mtu asikuulize.
uzinzi na divai na divai mpya uondoe fahamu za wanadamu.
Ndio. Uzinzi la divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Mungu anasema pombe hiyo kidogo, hata iwe kidogo ama kubwa, inaondoa fahamu za binadamu, haifai kutumika. Msomaji, Paulo kwanza alitumia njia ya uongo sana.
Mwalimu,
Alikuwa anatumia uongo katika mahubiri yake. Alitumia uongo wapi? Matendo ya Mitume 22:25.
Matendo ya Mitume,
Sikiliza uongo wa Paulo sasa.
Matendo ya Mitume
22:25.
22:25.
Mada Paulo hapa.
Mzuri kabisa mwalimu,
Ndio, na sitoki nje ya mada.
haujatoka nje.
Teremka chini.
Twamzungumzia Paulo.
Ndio.
Hata walipokwisha kumfunga
Aha. Hata Paulo alipokwisha kufungwa kwa kamba,
kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu naye,
Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu naye,
je, ni halali nyinyi kumpiga mtu aliye Mrumi
je, ni halali kupiga mtu ambaye aliye Mrumi?
naye hajahukumiwa bado?
Ndio.
Anazidi kusema,
Tunaenda mpaka 29. Paulo anakiri, anamuuliza akida, ni halali kupiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado? Teremka chini.
yule akida aliposikia
Yule akida aliposikia,
akaenda akamwarifu yule jemedari akisema, unataka kufanya nini?
ndio, unataka kufanya nini?
Kwa maana mtu huyu ni Mrumi.
Kwa maana mtu huyu ni Mrumi.
Jemedari akaja akamuuliza, niambie, Mrumi?
Wewe niambie, wewe ni Mrumi?
Akasema, ndiyo, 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 ndiyo.
Ndio, Paulo anakubali Mrumi.
Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji na nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Mimi ili niwe Mrumi nilitoa pesa mingi. Teremka chini.
Paulo akasema,
Paulo akasema,
na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa,
na mimi Paulo wa nini? Kwa hivyo Paulo anasema yeye ni Mrumi wa nini?
Ndio ujue Paulo ni muongo na sio mimi nasema. Matendo ya Mitume 22:1 hadi 3. Hapa anasema yeye ni Mrumi wa kuzaliwa. Sikiliza hapa napo atasema yeye ni nani wa kuzaliwa. Uniambie kama tutamfuata huyu.
22:1 kuendelea.
22:1 mpaka 3.
Enyi wanaume, enyi wanaume, ndugu zangu na baba zangu, msikilizeni, mnisikilizeni,
Enyi wanaume, ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni
nikijitetea mbele yenu sasa.
nikijitetea mbele yenu sasa.
Waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania,
Kwamba Paulo anasema nao kwa lugha ya Kiebrania,
wakazidi kunyamaza.
wakazidi kunyamaza.
Akasema,
Paulo akasema,
mimi ni mtu wa Kiyahudi,
mimi ni mtu wa Kiyahudi,
nalizaliwa Tarso,
nalizaliwa Tarso,
mji wa Kilikia,
mji wa Kilikia,
na nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli.
Ndio.
Nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi
Ndio. Kwa hivyo yeye alikuwa anatumia lugha ya nini?
ya Kiebrania.
Kwa hivyo yeye anakiri kwamba ni nani?
Ni Myahudi kabisa,
Myahudi. Sawa msomaji? Na kule kwingine tena nilisikia akisema yeye ni Mfarisayo, mwana wa nini?
Wafarisayo
Haumuoni Paulo anadanganya danganya watu?
kabisa.
Akikutana na Mafarisayo anasema mimi ni Mfarisayo. Akikutana na Wayahudi anasema mimi ni Myahudi. Akikutana na Warumi anasema mimi ni Mrumi. Na ndio anatuambia kwamba yeye ni muongo mkubwa. 3:3-7. Na hapa kibarua hapo kitabu cha Warumi.
3:7 Warumi. Inasema hivi:
Na kuzidi sana, kwanza Paulo alikuwa Mkatoliki. Teremka chini.
basi wakati ya 7 Warumi, basi wakati awapo 7:3, ndio hiyo nasoma mwalimu, 7:3
Ndio. 3:7. Ndio. 7:3. Ndio. Ndio. Unasoma 7:3, kwa hivyo ni 3:7.
3:7
Unasoma isiyo. Kuna nyingine, kuna nzito nataka kuangusha kabla muda uishe.
3:7.
Teremka chini.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu.
Ndio. Kwa nini? Ya nini? Kwa hivyo Paulo anakiri yeye kwa sababu ya nini?
Ako na uongo mwalimu.
Msomaji, kabla ya kuanza hiyo ni kibarua na wapa hawa. Turudi sasa kwa Paulo tumuulize, unakubaliana na mafundisho ya manabii? Unakubaliana na mafundisho ya Yesu ama unakataa? Kitabu cha Wagalatia 5:2. Ukifuata Paulo hali ndio hiyo, sio mimi, ni maandiko na sifafanui zaidi.
Wagalatia, tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba
5:2. Paulo anawaambia, tazama mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba mkitahiriwa.
mkitahiriwa Kristo hatawafaidi neno.
Kwa hivyo Paulo anasema ili watu wafaidiwe na Kristo wasifanye nini?
Wasitahiriwe.
Kwa nini Paulo anasema watu wasitahiri? 2:7 kitabu cha Galatia.
2:7 Wagalatia.
Injili ya Paulo hiyo. Teremka chini.
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa ya wasiotahiriwa,
Bali kinyume cha hayo Injili. Kwa hivyo Paulo alipewa injili ya wasiofanya nini?
wasiotahiriwa,
Ndio anasema mkitahiri.
Kristo hatawafaidi neno.
Namuona mayo baiki umeinua, unasemaje?
Dakika ni moja imebaki.
Imetosha msomaji.
Mwalimu,
Paulo anasema watu wasitahiri, Yesu alitahiri. 2:21 Luka. Ndio naona Paulo mafundisho yake yanaenda kinyume.
2.
Anakuambia wewe ukitaka Yesu akufaidi usitahiri. Yesu mwenyewe katahiri. 2:21 Luka. Uniambie utafuata Paulo ama utafuata Yesu?
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Ndio. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa
aliitwa jina lake Yesu.
Yesu. Kwa hivyo Yesu anatahiriwa, Paulo anasema usitahiri, na yeye mwenyewe ukisoma Wafilipi 2:5 alitahiri, na huko na tena anasema yeye alikuwa Myahudi hapo tena, lakini alikuwa Myahudi kuzaliwa, akatahiriwa siku ya 8. Paulo anasema sasa tutafuata Paulo ama tutafuata Yesu? Na ndio sisi katika Qur'ani, samahani sijanukuu sana kwa sababu katika Qur'ani hakuna mtume anaitwa Paulo. Ndio imenibidi nimebaki kwa Qur'an, kwa Biblia. Ingekuwa tu nisome Qur'ani basi mimi ningerudi nikae pale chini, lakini kwa vile katika Qur'ani, katika Biblia, Qur'ani hakuna Paulo, imebidi tusome Biblia tu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Ni upande wa Muislamu akirudisha ama akijenga mada. Mada sasa imejengwa. Kumbuka kwamba tunazungumzia Je, Paulo ni mtume wa Mungu?
Uko kizungusha hivi.
Na Muislamu Yusufu amezungumza kwa undani sana, nafikiri Onyango ni yeye anarudisha.
Unazungusha kiasi. Haina shida.
Lakini hapo hakuna mtu anamulika, sio?
Na microphone pande ile, kasome na ile iko kule. Onyango, chukua yangu, zungumza, dakika ni 20 tu.
Hii ndio ya kuzoom, unaona hii? Hii unaona?
Kutoka pale sasa uweze kumrudishia Yusufu, umwambie kwamba Paulo alikuwa mtume kivipi.
Una zoom hivyo, una zoom hivyo pole pole, sawa? Unaona hivyo? Unaona ya kuzoom? Unamleta hivi. Unachukua pia msomaji saa zingine kidogo.
Sasa hapo ndio utakao tujengea mada zaidi.
Pole pole hivyo. Sawa? Unavuta hivi kidogo tu hivi.
Naomba uanze.
Aya, asante mwenyekiti. Korokocho tigisha saa.
Sawa?
Kwanza nashukuru sana Wakristo wapendwa na Waislamu mliofika kwenye huo uwanja kwa ajili ya kusikiza maneno ya Mungu. Leo tunajadili Paulo, na ndugu aliyetoka kwenye uwanja huu ametoa sababu zake za kibinafsi ambazo zinamfanya yeye amkatae Paulo si mtume, na ni kweli na ni haki yako. Mtu yote una haki ya kumkataa mtume yote ambaye unaona hakufai kimaandiko. Nashukuru sana. Sasa leo na sisi tuna nafasi ya kuhubiri Paulo kweli ni mtume wa Mungu au si mtume, ndio mada ya leo. Mimi vile vile pia nitakaa kwenye mada na nitaonyesheni kwamba Waislamu hata wasomi wa Kiislamu leo nakuletea vitabu Yusufu, wachana na yule mfalme uliyemkataa. Tunakwenda kwa Ibn Kathiri leo tutamteremsha na nakupa Farsi tafsiri ya Yusuf Ali mwenyewe ambaye ni msomi Sunni, anakubali kweli Paulo na Barnaba ni mitume wa Mungu. Kaa tayari, mambo yanakuja. Msomaji, kwanza ninampa salamu pale alimalizia.
Naam.
Anasema Paulo Mungu alipomtuma alimtuma kwa watu wasiotahiriwa. Ametoa Galatia 2 aya 7. Nataka kwanza kurekebisha eneo ili ujue watu, hata sisi zamani kila mtu aliitwa ni watu wasiotahiriwa. Kwa hawa wasio, hebu nipe Efeso 2:11 twende.
Waefeso 2:11 inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili mnaoitwa wasiotahiriwa.
Zamani nyinyi watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili nini? Basi ukisikia language hiyo ni kama vile unaona ni sign.
Msiongee, ninachukua. Msiongee.
Wasiotahiriwa ni watu wa mataifa. Kila mtu ambaye si Myahudi, hata kama alitahiriwa, aliitwa watu wasiotahiriwa, maana yake si Wayahudi.
Acha nikusaidie sasa hivi, sawa?
Sasa kama si Wayahudi, hata mwalimu wangu, kama si Wayahudi, Paulo anasema alipewa injili yake anaenda kuhubiria wale wasiotahiriwa.
Naam.
Nani wasiotahiriwa ambao Paulo alikwenda kuwahubiria? Wagalatia 1:17, alafu nifuate baadhi ya aya zake chache, kisha baadaye tuingie kwenye mada maalum. Twende.
Inasema, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda zangu Arabuni.
Paulo anasema safi, bali wapi? Oh, Paulo anasema ametuma kwa watu wasiotahiriwa wa mataifa. Miongoni mwa hao watu ambao Paulo alituma hawajatahiriwa ni kina nani?
Waarabu.
Basi akafunga chapter. Hao ndio alituma kwao ili akwende kutangaza injili. Kwa hiyo ukasema Paulo anapinga mafundisho ya mitume watu wasita. Hapana, kiko anachozungumzia. Tohara iko aina mbili. Kuna nyingine, hoja nikuonyeshe. Torati 10:16. Hata katika wakati wa Musa kuna tohara, kuna ile ya kimwili, kuna nyingine ya roho. Kwa hiyo nataka uwe na mbili, uwe na ya mwili alafu ulikuwa na roho. Twende.
Torati 10:16 inasema hivi, basi zitahirini govi za mioyo yenu.
Safi. Musa anasemaje? Basi Musa anaambia Wayahudi za nini? Basi moyo ulikuwa utahiriwa. Ukisoma Yeremia 4:4 mambo ni kama yale yale. Turudi kwenye mada mwalimu wangu, mahusika kwenye Agano la Kale.
Naam.
Kijana alikuja akatoa maandiko kweli kweli kama namba za gari nyingi kweli kweli. Alianza na Qur'ani za 40:78, twende.
40:78 Qur'ani
Alafu amefundisha, amejaribu. Nitakununulia soda usijali, baada ya mkutano nione kando. Kijana mzuri sana, twende.
40:78
Ametoa aya nzuri, wallahi hiyo aya ni nzuri. Hebu rudia aya ya Qur'ani.
inasema hivi, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa yakini mtume anaambiwa, hiyo ni Kiswahili. Na mimi nadhani Bomet mnajua Kiswahili. Mtume anaambiwa kwa yakini kabla hujazaliwa tulituma mitume kabla yako.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao,
Hey. Yaani wengine katika hao tumekusimulia ni Kiswahili, kama ni ngumu maana yake wacha nitumie nyepesi. Wengine katika hao tumekuambia habari zao,
na wengine hatukukusimulia, na haikuwa kwa mitume yote kuleta miujiza.
na wengine Basi kwa Muhammad anaambiwa jambo la kwanza, wewe kabla hujazaliwa tulituma mitume wengi sana, wengine tumekuambia majina yao, wengine hatukukusimulia habari zao, ila andiko litakuja wakati maswali, swali linakuja. Kama Muhammad mwenyewe hakupewa majina list ya mitume wote, leo Yusufu unamkataa Paulo si mtume, ulijuaje kwamba si mtume na wewe huna list?
Tuonyeshe list ya mitume wote tuone kweli unajua. Na ili kudhibitisha ile mwalimu wangu, nipe Qur'an 42:10. Kuna kitabu nataka nitoe maana huenda akakiruka lakini kizuri sana, twende.
42:10.
Twende Qur'an nasemaje?
Inasema hivi: Na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu
Aha. Basi kama unasoma na unatafuta haki, tafuta kwenye kitabu cha Mungu number 1.
Na hadithi Za mtume.
Za nani? Basi kwa hiyo ili ujue ukweli ndugu yangu unatoka uwanjani, tafuta Qur'ani au kitabu cha Mungu kama kipo. Alafu pili, hadithi za mtume tena zimekubalika kabisa. Nipe hadithi moja mwana inaitwa As-Sadiqul Amin. Hii si mfalme sasa, mkweli mwaminifu. Juzuu ya 3 na 4 iko kwenye meza hapo, ukurasa ndio chini. Aha, ukurasa 298. Nipe habari ya mitume. Kuna mitume ametajwa hapo, twende.
200
Ukurasa 298.
298.
Kwa Yusufu mwenyewe umefungua mlango wazi. Kumbe kuna mitume mingine hamkupewa habari. Sasa swali, mlijuaje Paulo si mtume?
Manabii na mitume Na vitabu vya Mwenyezi Mungu na jumla ya mitume mursalin Ni 313.
Kweli kabisa. Jumla ya mitume mursalin, twende. ngapi? Twende.
Na wa mwanzo wao ni Nabii Adam, Mtume kwa watoto wake.
Twende.
Na mwisho wa mitume ni Muhammadi ambaye ni mtume wa tatu wa mataifa yote na majini.
Twende hapo chini.
Na jumla vitabu vya Mwenyezi Mungu ilivyoteremsha mtume.
ya Jumla ya mitume hapo chini ni laki ngapi?
Jumla ya mitume jumla ya mitume
Umeiona?
Bado mwalimu wangu. Nimeiona.
Twende.
Na jumla ya manabii ni 124,000.
Jumla ya manabii Inatosha. Kwa hiyo tunaambiwa manabii waliotumwa na Mungu ni 124,000. Swali, tunaomba leo list. Paulo kama hayuko ndani mimi navaa kanzu. List 124,000. Ile ya Biblia ni 144. Hii mwalimu ni 124. Paulo akikosa ndani nitajua kweli si mtume. Rudi kwenye Biblia mwalimu wangu, funga huko habari. Tunaanza na Biblia operation mwalimu. Kwanza Paulo unasemaje katika habari zako? Mwalimu wangu, Hebu nipe Galatia 1:1 mpaka 3 tuanze na Biblia.
Naam. Galatia 1:1 hadi 3. Hiyo ni mgeni karibu akatae naye. Na ukajipange huko. Galatia 1:1 sema, Paulo mtume si mtume wa wanadamu.
Paulo si mtume aliyetumwa na wanadamu tu,
wala akatumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo, na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
bali alitumwa na Yesu Kristo Basi kwa kwanza Paulo hakutumwa na mwanadamu anampa utume, au ni mtume wa wanadamu fulani, hapana, bali Yesu Kristo na Mungu Baba. Teremka 15.
15 inasema hivi, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu,
Lakini Mungu kumbe Mungu alimtenga Paulo tangu tumboni mwa mama yake. Twende.
Akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake.
ili Inatosha. Kwa Paulo tangu zamani kabla hajaitwa Mungu alimuita akamtenga awe mtume kwa ajili ya mataifa. Alimuitia wapi? Mwalimu, twende Matendo, tuanzie kule 9 anzia aya yake ya 1. Pole pole tu.
Matendo ya Mitume 9.
Alafu kuna habari ametoa kuhusu Paulo, ati Paulo ni mkora mahali na kufundisha. Unaweza kuwa umezaliwa Kenya lakini wewe ni Mganda. Kulingana na katiba utahesabiwa ni Mkenya, lakini kwa ni wapi msomaji? Ni Uganda.
Hata kama mwingine alipelekwa huko na bado ni wa huko.
Bado tuna huko, twende.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiwaona watu wa njia hii waume kwa wake Awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Safi. Afanyaje? Twende.
Hata alipokuwa akisafiri akiwa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Paulo huyo ghafla Safi.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Nini? Mbona
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
unaye Twende.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu Safiri pamoja naye.
Eti hapo kwa Paulo alikuwa njiani kwenda zamani, ndio anasema nilikuwa naudhi kanisa la Mungu. Alikutana na Yesu njiani akamwambia mimi ni Yesu unayeniudhi. Simama uingie mjini na kutayarisha ili ujulishe utakayofanya. Teremka chini 17 hapo hapo.
17 hapo hapo inasema Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma.
Anania nini? Ndugu Sauli, subiri. Kumbe si Paulo peke yake, kuna witness mwingine, mwanafunzi wa Yesu Anania amekuambia Paulo, Yesu amenituma kwako. Afanyaje?
Yesu yeye aliyetokea katika njia uliyoijia upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Aha. Oho, twende mara.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Ehe. Kisha kwa ukimwona kwanza ile ingia kwenye kikapu cha mitume, alisimama akabatizwa. Ukiona mtume hajabatizwa, jua ndugu yangu ana shida kidogo. Paulo alisimama, baadaye akafanya nini msomaji? Akabatizwa kulingana na maandiko.
Akabatizwa.
Baada ya kubatizwa, msomaji wangu, wacha tumuulize Petro.
Na
Petro wa pili 3:15, twende.
Dakika zako zimebaki 9.
9 eh?
Yes.
Asante mwenyekiti. Kimbia mwalimu, kwa twende maandiko. Hizo 9 kuna vitu nataka kuangusha, twende.
3:15 Petero inasema hivi, nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Aha. Huyu ni shahidi wa pili, twende. Safi. Ehe.
Katika nyaraka hizo mambo inasema hivi, katika nyaraka hizo
Katika maandiko ya Paulo
akitoa humo habari za mambo hayo katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu,
Ehe. Twende. Mambo hayo. Kwa hiyo maandiko ya Paulo, mtu kama hana elimu, twende,
wasio imara huyapotoa,
au si imara, atapotoa maandiko ya Paulo, twende.
kama ile ya kutahiriwa, kama vile ayapotoavyo maandiko mengine.
Basi kwanza, kwa hiyo tumekuta witness wa pili ni Petro, wa kwanza tulimuona ni Anania. Mwalimu wangu, tunarudi kwenye vitabu.
Naam,
Paulo, huu utume wako, kuna watu wanabishabisha. Hebu nipe Warumi moja moja, twende.
Warumi 1 aya yake ya kwanza.
Safi kabisa, twende mbio mbio. Naam.
Nimeshafika pale mwalimu.
Ehe.
Inasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu
Paulo, kwa maandiko kwa wazi, Paulo ni mtume wa Kristo. Ndugu yangu akatoa andiko ati Paulo ni mwongo, akasoma 3:7. Hebu soma andiko la Warumi.
3:7. Inasema hivi, lakini ikiwa kwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirishwa utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Ya akakwama hapo kwa sababu ya uongo wangu, akakwama hapo. Twende chini, Paulo anasemaje?
kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa?
Kwa nini? Kama oh, kumbe Paulo alifanyaje?
Alizingiziwa,
Kwa hiyo ukisikia uongo ni wa kusingizia.
kusingiziwa tu
Akatoa pia na mkataa Paulo kwa sababu Paulo ataniambia watu 5:21, 5:23 Timotheo wa kwanza. Tumieni mvinyo kidogo.
kidogo.
Sawa msemaji eh?
Naam,
Huu unaozungumzia si pombe Yusufu. Hebu nipatie Qur'ani 16:67. Haya ni maji yamechanganywa, ni juice. Maji ya mzabibu, si pombe. Vipi twende?
hata kwa paradiso yake tu anakunywa.
Ndio hiyo tu twende. Iko tena mtiririko kabisa. Ziwa 67.
16:67.
Unajua kule Yerusalemu, twende mwalimu wangu, matunda yalikuwa yanatengeneza pombe, vile vile wanatengeneza juice. Kwa hiyo kuna watu badala ya kutengeneza juice wanatengeneza pombe. Twende mwalimu.
Na katika matunda ya mitende na mizabibu munatengeneza vinywewe vya ulevi.
Na mizabibu. Unaona? Kwa hiyo kuna vinywaji vinatengeneza, vingine ni vya ulevi. Ndio maana Yesu anasema katika Luka 10:34, kuna jamaa alikuwa amejeruhiwa, lakini njiani kwa sababu amejeruhiwa alikutana na mtu akamtia jeraha zake divai. Ile divai si pombe, ni maji ya matunda, ni tiba kwenye vidonda. Qur'an 47 mwalimu wangu 15 zawadi yake. Turudi kwenye Paulo, twende.
47
Alafu nitayarishie tafsiri ya Yusuf Ali na Barwani. Nataka nikuonyeshe amenukuu Ibn Kathiri. Paulo ni mtume kabisa, twende.
inasema hivi,
Na ukitaka Yusuf, kuna kitabu kinaitwa Al-Itqan fi Ulum al-Quran. Nunua usome, twende.
mfano wa pepo waliahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Itakuwaje? Paradiso ya Yusufu, twende. Naam. Kweli mito. Sasa Paulo Qur'an imesema peponi kuna mito ya ulevi. Ndio Paulo kataja. Hata sasa kumbe afadhali kwa Paulo. Mwalimu, rudi kwa Paulo kidogo. Nipe tafsiri ya Qur'an mwalimu wangu. 36:13, maana muda ndio kisogo.
36:13.
Baruani ama Yusuf Ali, twende.
Okay.
Hizo mbili. Farisi hakueleza hapo, kidogo alinyamaza, alijua hapo kuna hatari. Nikieleza watabatizwa, twende.
36:13. Na wapigie mfano wa wakazi wa mji walipoufikia waliotumwa.
Kuna mji fulani, certain town, haijasema ni Kisii wala wapi. Kuna Mungu alituma watu wake. Twende mwalimu.
Tulipowatumia wawili wakawakanusha, basi tukawazidishia nguvu kwa mwingine watatu.
Kwa Qur'ani kwenye aya haijataja majina hao mitume ni nani. Kwa hiyo ili ujue hao mitume ni nani, lazima uende kwenye tafsiri kamili. Ilishuka wapi, sababu nuzuli hiyo aya. Hebu nipe mwalimu chini kwenye ufafanuzi, huo mji unaitwaje?
Baadhi ya wafasiri wanasema
Wanasemaje? Na si mfasiri, ni Ibn Kathir huyo. Twende.
mji huo ni Antiokia.
Huo mji Qur'an nasema Antiokia kulituma mitume wawili. Tutawajua ni nani. Nipe Yusuf Ali wataje kwa majina, alafu turudi kwenye Biblia. Twende. Mji wa Antiokia kulienda mitume wawili. Hizo zama mtume hajazaliwa na Yesu ameondoka duniani. Twende mwalimu.
Inasema hivi 36:13 inasema hivi, where Paul and Barnabas say in the city of Antioch.
Ndio hiyo. Where? Bas, fasiri ya Kiingereza tafsiri Yusuf Ali, Yusufu nukuu nukuu, amesema ule town ilikuwa ni Antiokia. Waliokwenda kule ni Paulo na Barnaba. Ukisoma Matendo 11:22 mpaka 29, Paulo na Barnaba. Yule watatu aliitwa nani? Aliitwa Agabo. Huko tumetoka. Rudi kama Biblia mwalimu wangu.
Nipo
Wakorintho wa kwanza 1:1, twende.
Wakorintho wa kwanza 1:1 inasema hivi, Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo.
Safi kabisa. Paulo wa nani? Wakorintho wa pili 1:1. Yeye ni wa kwanza. Twende kwenye Biblia upate Paulo si mtume, hutaona hivi sababu. Sijui alikula, alitahiriwa, twende.
Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Paulo yeye ni Wakorintho wa pili 1:1. Twende na afuate kitabu kinachofanya Galatia 1:1, twende.
Galatia 1:1, Paulo mtume.
Paulo nani? Twende Waefeso 1:1.
Waefeso 1:1 inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Twende kwa inafuata kitabu gani? Filipi.
Filipi, Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu.
Twende. Twende Kolosai.
Kolosai 1, Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Sasa mimi naomba ukija toa andiko Paulo si mtume. Paulo si mtume, nitavaa kanzu. Lakini Biblia inasema Paulo ni mtume, Paulo ni mtume, Paulo ni mtume. Maandiko mwalimu yamejaa. Wala hawezi.
Kama ingekuwa kokoto tungejaza roli.
Sasa alipokuja hapa mwalimu kuna viraka alizibaziba ambavyo sijui alitoa aya nyingine ya kuhusu ulevi. Sijaona hoja hapa. Yesu naye kwa kubambanya kijana huyo hatari. Hebu nipe Warumi 9:1. Paulo anahakikisha anasemaje?
Warumi 9:1 inasema hivi, katika kitabu cha Warumi 9 aya yake ni ya kwanza, inasema nasema kweli katika Kristo Yesu, sisemi uongo.
Aha. Paulo anasema nasema kweli. Aha. Paulo huwa hasemi uongo, katika Kristo Yesu anasema uongo. Maana Yesu mwenyewe alikuwa ameahidi kutuma mitume. Hebu nipatie mwalimu hiyo Luka Mathayo 23:34. Yesu aliahidi kutuma mitume, miongoni mwao Paulo yumo na wale kadhalika. Twende.
Inasema kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha.
Na nani? Bas, naona mwenyekiti kashika gombo la maiki, najua muda umefika.
Dakika ni mbili tu.
Oh, imebaki mbili tu. Ah, kumbe bado na muda mzuri. Mwalimu wangu alipotoka hapo akasema kuna adhabu kali inashukia watu ambao wanaandika vitabu kwa mikono yao, sawa?
Naam. Naam.
Akatoa Filemoni 1:19.
Na 19.
Si mnajua hiyo? Hebu rudia, anasema.
Filomeni.
Sasa mimi nashangaa, hakuna nabii aliandika kitabu kwa kutumia mguu wake. Ama yuko ni nani? Nitajieni. Waandishi wote walitumia nini? Mikono yao. Mungu ameruhusu, maana wewe si kiwete, kwa nini utumie mguu? Twende.
Kitabu cha Filemoni 1:19 inasema hivi, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Inatosha. Akasema Paulo aliandika mkono. Ni kweli. Hata Musa aliandika kwa mkono, Isaya kwa mkono, waandishi wa Qur'an waliandika kwa
Hata hii Qur'ani imeandikwa na mkono.
Nipe mmoja aliandika kwa kutumia mguu ili umkatae Paulo. Nakumbona vichekesho hapa. Kwa hapo sijasikia hoja. Kwa Paulo kulingana na vitabu vya wazi ni maana nabii wa Mungu, Mungu kamtuma, kamtokea, wala pingamizi sijaona. Mwalimu wangu, Timotheo wa pili 1:11, nimalizie na hapo.
Naam.
Dakika zangu bado, twende.
Timotheo wa kwanza Timotheo wa pili.
Wa pili 1:11.
Timotheo wa pili 1:11.
Kwa Paulo leo anabaki kuwa mtume, anatamba ni mtume mpaka kiyama. Twende.
Inasema hivi, ambayo kwa ajili ya hiyo niliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu.
Na nani? Basi Paulo ni mhubiri, ni mtume, vile vile Paulo ni mwalimu. Haya mwenyekiti, nafikiri kwa hayo machache nitakatia hapo, sitaki kupigiwa kengele, mimi ni mtu mzima. Amani ya Mungu iweze kuwa juu yenu. Barikiweni sana. Paulo ni mtume, ukitaka kumwamini basi njoo kwake utapata nusura. Mwenyekiti.
Asante, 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 asante ndugu Onyango, amerudisha upande wa Kristo. Tunaingia awamu ya pili ambayo ni ya dakika 10 10, ambapo tunamruhusu mwalimu upande wa Waislamu arudishe dakika 10, na kupitia kwa Wakristo pia itakuwa ni dakika 10 pia kwa upande wa Kristo. Na baada ya hii awamu ya dakika 10 10, sitawaruhusu walimu waulizane maswali wao kwanza, bali nitaruhusu raia aulize swali kupitia kwa mada ya leo tu. Karibu.
Nashukuru sana bwana mchungaji, pia nashukuru kwa bwana Onyango ambaye amejaribu kabisa kufundisha na amefundisha kweli kulingana na imani yake na kulingana na kuelewa kwake. Namshukuru hakutoka nje ya mada, bali amebaki ndani ya mada. Hapa katika kumsikiliza nimepata kama pointi tatu hivi ambazo lazima nizipitie nimfundishe kama mwalimu mkongwe ambaye anaelewa kile ambacho anafanya. Kwanza, katoa uongo mwingine wa Paulo wa kudai kwamba yeye ni mtume katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1. Hebu harakisha, anza 3.
Matendo ya Mitume
Sikiliza hapa, nataka kuna pointi nataka tushike kama wasikilizaji na walimu. 9 anza 3. Huo ni uongo mwingine Paulo alitudanganya. Teremka chini.
9:3.
Ndio.
Inasema hivi: hata alipokuwa akisafiri ikawa na karibia Dameski, ghafula ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Aha. Ndio. Hata alipokuwa akisafiri ghafla, ndio.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Aha. Paulo, Bwana, ndio.
Akasema, unani wewe Bwana?
Aha. Aha.
Naye akasema, mimi ndiye Yesu unayeniudhi wewe.
Ndio.
Lakini simama uingie mjini, naye utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Aha. Ndio. Aha. Alisimamia hapo, hakumaliza, maana alijua akienda chini kuna shindano. Twende kwa shindano sasa.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye
Na wale, angalia point, hebu tusikize vizuri watu wa Bomet. Wale watu waliosafiri pamoja na Paulo
wakasimama kimya,
wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu.
wakisikia sauti, wasione mtu.
Hiyo ya kwanza. Waliosafiri na Paulo walisimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Hebu nipe masikio yako tena, tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 22:6. Teremka chini.
Matendo ya Mitume 22:6.
22:6. Ndio.
Inasema hivi 22:6, ikawa nilipokuwa nikisafiri
Aha. Ndio. Kisa kile kile Paulo anasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri, ndio,
nikakaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafula nuru kuu ikatoka mbinguni ikanimulika pande zote, nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
ndio, ndio, aha, ndio, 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 aha, aha,
Nikajibu, wewe unani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi.
aha, ndio.
Na wale waliokuwa pamoja nami
Sikiza hiyo point. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini
waliona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule anayesema.
ya kwanza walisikia sauti, hawakuona kitu. Hii waliona nuru, hawakusikia nini?
Sauti.
Tutaamini gani? Ndio Yesu anasema katika Mathayo 24:24, tazama watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu. Tazama mtu akikwambia Yesu yuko jangwani, usisadiki, usiamini. Hao watu waongo, anakudanganya. Maana unasikia moja, waliosafiri naye walisikia sauti, nyingine waliosafiri naye hawakusikia sauti. Tutaamini ipi? Akaenda akasema, huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili anatupatia ushahidi wa Petro katika Petro wa pili 3:15. Petro hawezi kuwa shahidi.
Yesu anasema katika 10:32 kitabu cha Mathayo, ushahidi wa Petro hatuwezi kubali, hawezi kuwa shahidi. Kwa nini? Mathayo 10:22.
10:22 Mathayo
Harakisha msomaji, nina kazi.
10:22 inasema hivi 22, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote.
Ndio inasema nini? 10:34.
10:34.
Ndio 10, uko 10 ngapi?
Msidhani ya kuwa 10:34.
Mimi nataka 10:32 ama 10:30. Atakaye nikana.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio.
Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Nitamkana kwa sababu ya kuokoa muda. Yesu anasema yule atakayemkana mbele ya watu atamkana mbele ya Baba yake aliye mbinguni. Petro alimkana Yesu mara tatu mpaka jogoo akawika kokoriko. Petro, Yesu atamkana mbele ya, kama Yesu ni mkweli na sio muongo, atamkana Petro mbele ya nani?
Mbele ya Mungu
Kwa hivyo ushahidi wa Petro hatuwezi kukubali, kwa sababu Petro mwenyewe anamkana nani?
anamkana Yesu.
Alimkana Yesu mpaka jogoo akawika. Msomaji, tunatoka hapo kwa Petro, akaenda ukweli mwaminifu, akasema kwamba manabii wametajwa wengi, nitoe orodha yote ikiwa Paulo hayuko ndani.
Naam.
Msomaji, juzuu hiyo, juzuu ya pili ya tatu na ya nne, ukurasa 298.
Mwalimu, ukurasa 200
Dakika zako ni 5.
Sawa, safi.
290 na ngapi mwalimu?
Ukurasa wa 298.
298.
Ndio.
Anafika mwalimu 298.
Ndio.
Na jumla ya mitume mursalin ni 313.
Ndio. Hiyo jina likamshida Bwana Dasha, maana Kiarabu hakusoma. Teremka chini.
313.
Ndio.
Na wa mwanzo wao ni Nabii Adam alayhi salatu wassalam, mtume kwa watoto wao, na mwisho wa mitume
Wa mwanzo wa hao mitume ni Nabii Adam. Ndio. Na mwisho wa mitume
ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kama si ujaja Onyango. Mwanzo wa mitume, kitabu ambacho umesoma mkweli mwaminifu, imesema alikuwa Adam. Mwisho wa mitume alikuwa Muhammadi. Paulo unamweka nafasi gani? Iko mwisho ni Muhammadi. Paulo anakujia wapi? Anapata nafasi, anasema hapo chini, hapo chini anatokea wapi? Msomaji akaja akaleta tafsiri yake nyingine, ati ile vinyo kidogo kwa ajili ya tumbo yako, sio pombe.
Naam mwalimu.
Akaruka katika Qur'ani akajaribu kuchanganya changanya, akasema Mungu anasema katika Qur'ani kwamba mnatumia tende na mzabibu kutengeneza mvinyo. Mungu anapiga mvinyo marufuku hapa duniani katika sura ya 5 aya ya 90. Kwa hivyo yote, pombe yote iwe ni pombe ya aina gani, yote katika Qur'ani ni haramu. 5:90 usisome msomaji. Akaingia tafsiri ya Ibn Kathir ama tafsiri ya aya ya Suratul Yasin. Hebu twende msomaji, chukua kitabu cha Kiswahili. Qur'ani ya kawaida hiyo, tafsiri ya Al-Farisi ndio wanajua ya kawaida.
Sawa mwalimu. Ngapi?
Twende 36:13, zingine unajua zingine wanaelewa wenyewe.
36.
36:13 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na apige mfano wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipowajia, tulipopelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Ndio. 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 Mwenyezi Mungu anasema hiki kwanza, hizi ni habari za Nabii Isa ama Bwana Yesu. Yeye ndiye aliyetuma wajumbe wawili, walipokwenda pale wakawakadhibisha. Mungu Yesu akatuma mjumbe wa tatu. Tunauliza, katika apostles ama mitume wa Bwana Yesu, Paulo alikuwa ndani? Maana Yesu ndiye aliyetuma hawa katika sura Yasin. Walitumwa na Yesu. Chukua hiyo Qur'ani kubwa, hiyo hawajawahi ona tangu wazaliwe. Msomaji, wanakimbilia kimbilia kudadia dadia, hebu soma hiyo tuone hiyo kazi.
Mwalimu, the reference
Ndio.
is said to be the people of the city of Antiochia,
Kabisa. Reference inatueleza wale watu walikuwa ni watu wa city of Antiochia.
one of the most important cities in North Syria.
One of the most important city in North Syria. Kwa hivyo mji hauna matatizo. Mji ulikuwa ni Antiochia. Waliotumwa Nacheka, sikiliza, usijifanye una shughuli. Hebu sikiliza waliotumwa kina nani?
Jesus had sent two of disciples
Jesus had sent in Qur'ani two of the disciples
to preach his message.
to preach his message.
It is said that they were John
It is said that they were John and Jonah.
and Jonah.
Alituma John na Jonah. Msomaji, alipotuma hao wawili walipokadhibishwa, watatu alikuwa nani?
Mwalimu.
Tuone kama alikuwa Paulo. Watatu na inasemekana alikuwa nani?
The king who was Astoret idol,
Yaani yule king ambaye alikuwa anaabudu masanamu.
and his messengers from Jesus. Jesus hearing about the fate,
Yule aliwachukua wale mitume wa Bwana Yesu akawatia gerezani. Yesu aliposikia kwamba wale mitume wawili wametiwa gerezani,
he sent is another disciple,
alituma mtume wa tatu, he is another disciple, Simeon,
Simeon, who came to the place.
who came to the place. Hapo umeona Paulo?
Hakuna Paulo.
Okay.
Aya, hiyo Paulo sasa waje wamletelete hivyo, wanajaribu kuziba viraka.
Haya, wacha nimkaribishe Dasha azibe viraka. Nataka asimame azibe viraka, na baada ya hapa tutaweza kuruhusu maswali. Kwa hivyo ningeomba kama uko na swali songea hapa nyuma yangu. Kama uko na swali songea hapa nyuma yangu. Na swali ukija unasema hii inaenda upande wa Waislamu, kwa hivyo ananukuu. Hii inaenda upande wa Kristo, ananukuu. Tusichanganye na usilete swali la jana ama lile ambalo unajua. Mada ni Paulo leo. Swali lolote ni Paulo peke yake. Kwa hivyo kama uko na swali karibu tuweze kupatia nafasi. Karibu Wanandasha.
Aya, asante sana. Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi. Ya pili nataka niwasalimie ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana asifiwe. Kwanza kitu ya kwanza mimi naendelea kusikitika, maana mwalimu ambaye anategemewa na Waislamu, ninaona ya kwamba kitu ya kwanza jahazi imezama. Katika mada husika hajapata andiko hata moja tangu alipoanza na mahali tumefika ya kusema Paulo si mtume. Kile ambaye ninaona kwake ni malalamiko ambaye amejaza. Sasa mimi nataka nikupe sasa uhondo mwenyewe sasa. Na ya pili nakupongeza, maana umekuja na Qur'ani leo ikasema ya kwamba Yesu alituma mitume. Hiyo kama Waislamu umesikia, mjue hiyo. Mwalimu wangu amekuja na Qur'ani ikasema ya kwamba Yesu alituma mitume katika mji wa Antiokia. Hiyo msisahau. Na ndio hii kabla sijaenda kwa mambo mengine, mwalimu wangu Onyango, naomba unichukulie hii Qur'ani tafsiri ya Yusufu Ali. Yusufu Ali nione leo Waislamu wakimkataa Bomet. Sasa amesema mji ulikuwa Antiokia. Yusufu Ali, unasema Paulo alikuwa Dani ama hakuwa Dani? Hebu soma.
Inasema hivi katika suratu Yasin aya 13, tanbii inasema
Inasemaje? Hey! Ndio. Inasemaje?
where Paul and Barnabas say in the city of Lystra.
Hey! Kumbe hawa ambao walikuwa wametumwa na Yesu, kama vile amesema Antiokia, alikuwa nani na nani?
Paul and Barnabas.
Sasa tusije tukibabana nyinyi sasa. Qur'ani sasema Paulo Dani, sasa enda kafute hiyo. Enda kafute hiyo. Hiyo, hebu chukua, anasema ni Biblia unasoma, hebu chukua. Hebu chukua na umletee hapo. Umletee hapo.
Hii hapa tafsiri ya Yusuf Ali.
Mletee hiyo. Anasema ni Biblia. Haya chukua.
Hii ni mpya.
Na umpe imamu. Hata niko na ingine, ziko mbili. Hii ingine hii nimepekelea hii. Hii letee imamu hii. Hiyo hiyo tu hiyo.
Hii
Hiyo hiyo. Sasa letee imamu hiyo.
Hii pia tusome, sio?
Soma hapo alafu leta pande hii. Yaani Waislamu hamna hoja ya kukataa Paulo, labda uwe si msomi. Muislamu yoyote msomi anakubali Paulo ni mtume wa Mungu. Soma uniambie kama hayuko hapo.
Inasema hivi, now Antioch was one of the most important cities.
Kumbe ilikuwa ni ile ile amesoma, si ndio?
Ile ile tu.
Ulikuwa mji wa Antioch.
Antiochia.
Sasa fungua pande hii nyingine. Fungua pande hii nyingine, mji mwenyewe.
Au mji mwingine.
Hapana, wale waliotumwa.
Inasema Paul and Barnabas.
Kumbe ni Paulo na nani?
Barnabas.
Haya, mpe mwingine aleta pande hii.
Ndio hii tena. Angalia reference ukitaka iko hapa.
Ndio hiyo. Anasema ni Biblia. Sasa Biblia inafanya nini ndani ya Qur'an? Sasa hiyo imeeleweka kwa mwenye anataka kusikia.
Alafu mwalimu, hii Qur'ani yake Yusuf ameleta hapa.
Sasa naam.
Hata mfasiri kwanza ni Mwindi.
Mwindi.
Mwindi anajiita Aghapoya Yazdi. Huyu ni Mwindi mfasiri.
Ni Mwindi eh?
Sasa waje nikuonyesha ujanja aliyotumia Yusufu.
Halafu yaani
Hii ni yake. Unasikia mwalimu hapa chini?
Naam.
Hii inayotajwa hapa chini ni stories za Wagiriki.
Ni stories za Wagiriki?
Inasema there are stories forwarded as examples.
Aha.
Hizi ni hadithi zinafuatia kweli.
Hiyo si ya kweli.
Hizi ni hadithi kama example.
Naomba wachukuliwe hizo zote waweke hapa, maana ndani yake Paulo amepatikana.
Hizi hapa. Basi.
Ya, na kama unakataa, sasa kama unakataa, nichukulie Farisi. Leo ndio kinaeleweka Farisi 36:13 hadi 14.
Farisi.
Leo kinaeleweka hapa, sio kesho. Hebu nisomee hiyo hiyo aya, soma.
Leo Hiyo 36 Inasema hivi.
13. Inasemaje?
Ningekuja ni Ibn Kathir ya Kiarabu ingekuwa vizuri. Inasema Na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja ujumbe wa dini ulipoujia.
ndio. Ndio, hao ni wajumbe wa dini walipoujia huo mji.
Tulipowapelekea wajumbe wawili,
Tulipowapelekea wajumbe wawili Wakawakadhibisha.
wakawakadhibisha. Basi tukawatia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Swali sasa inakuja kwa Waislamu. Hawa wajumbe ambao walitumwa na Allah walikuwa wanaitwaje na mji huo ulikuwa mji gani? Qur'ani kasema ni Antiokia. Sasa tunaingia kwa Biblia, Matendo ya Mitume 22, Matendo ya Mitume 11:22. Na ndio hiyo wasomi wa Kiislamu wamechukua na wakaweka ndani ya Qur'ani, hawawezi wakakataa. Soma tuambie mji mwenyewe ni nani na nani aliyetumwa. Soma.
Inasema hivi. Naona leo mtu anabatizwa. Anasema mwalimu wangu.
Ameanza kuweka mkutano yake hapa na bei imamu hii kana kwamba ni Biblia. Soma hiyo.
Habari hizo za watu hao Zikafika masikoni mwa kanisa lililokuwa Yerusalemu.
Hiyo utasemea kwa msikiti. Soma hiyo. Ndio.
Wakamtuma Barnaba.
Wakamtuma Barnaba
aende hata Antiokia.
Kumbe Barnaba alitumwa wapi?
Antiokia.
Tupe habari.
Mwalimu, vile Qur'an inasema tu kabisa. Inaendelea kusema mwalimu wangu.
Inasemaje?
Na alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi sana.
Ndio.
Akawasihi wote waambatane na Bwana na kwa kundi la moyo. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani.
Tupe habari.
Ikaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka kwenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kumbe mtume wa kwanza kutuma Antiokia alikuwa Barnaba.
Barnaba.
Wa pili Alikuwa Paulo.
Paulo, Sauli yani Paulo.
Sasa kama wewe unapinga na ndio nijue wewe ni kidume kweli, kuja utuambie mji ulikuwa nani na wenye kutuma walikuwa akina nani. Wasomi wa Kiislamu wamekubali Paulo, Barnaba. Biblia imekubali Paulo na nani?
Barnaba.
Na Barnaba.
Dakika zako ni 4.
Dakika zako ile zinatosha kumfanya Yusufu awe Mkristo, lakini itasumbua kanisani. Sasa ile kitu kingine nataka ni hii ya kwamba akakuja akasema katika Matendo ya Mitume 9 aya yake ya 7, Kiswahili ndio inamsumbua pale 9:7 inasema waliosafiri pamoja na Paulo, na Matendo ya Mitume 22:6 inasema waliokuwa pamoja na Paulo. Sasa kuna wale waliosafiri na kuna wale waliokuwa pamoja. Ni statement mbili, lakini wewe hujui. Sasa mwalimu wangu, sasa naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 9:1. Kama hampendi Paulo, sisi tunampenda.
9:1.
Alafu nilikuwa naomba hivi, si tumejadili Paulo ya kwamba si mtume wa Mungu, na sisi tukakaa tukanyamaa. Kama ninyi Waislamu vidume kweli, tuweke mada kesho, Paulo ni mtume, Muhammad ni mtume wa Mungu kama yeye kidume. Kama tuweke, usiwe na hasira. Soma hiyo andiko. Usiwe na hasira bwana. Nilikuwa nasema kama nyinyi ni kidume kweli, tuweke hoja kesho tu, Muhammad ni mtume wa Mungu. Soma hiyo.
Nasema kweli katika Kristo.
Nasema Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho mwalimu wangu. Ilikuwa inasema hivi.
Ndio.
Je, mimi si huru?
Mimi si huru.
Mimi si mtume?
Mimi si mtume.
Mimi sikumuona Bwana Yesu?
Mimi sikumuona Bwana Yesu.
Nyinyi si kazi yangu katika Bwana? Kwa maana mimi si mtume kwa wengine,
ikiwa ikiwa Paulo si mtume kwa wengine, rudia tena, rudia tena, maliza,
lakini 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 ni mtume kwenu nyinyi.
Paulo ni mtume wetu, tunampenda. Sasa mwalimu wangu, kwa sababu Paulo ni mtume, Mungu alifanya kazi gani kwa Paulo? 19:11 Matendo ya Mitume. Sikia vitu.
Paulo ndo tunamsaidia kusabiwa kabisa.
Na wacha nikwambie, Paulo ameshinda mitume wengine, watu wanafuata kama kitu kingine. Kufananisha Paulo na mitume wengine itakuwa balaa sana. Soma hiyo.
Inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo.
Mungu ati nani?
Mungu
Ati nani? Ati nani?
Mwenyezi Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida.
miujiza ya kufanya kupita nini?
Kawaida.
Tupe habari.
Hata si tiba za ugonjwa sijui nini Rukia inasema hata wagonjwa wakaletewa leso
Ndio. Wakaletewa leso.
na nguo zinatoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea,
Magonjwa yao yakawaondokea.
pepo wachafu wakawatoka.
Unaona, Paulo ni nabii wa Mungu na Mungu alifanya kazi na mikono yake. Dakika 4 zimekwisha.
Dakika moja.
Tito 1:1. Tito 1:1 nimalizie. Mada iko imekauka, kifo cha mende imeeleweka kabisa. Soma hiyo.
Tito mwalimu wangu inasema hivi,
Tito 1:1 inasemaje? Nani huyo?
Paulo mtumwa wa Mungu,
Hata Paulo mtumwa wa nani?
Wa Mungu.
Mimi sijaona andiko Yusufu ametoa Paulo si mtume. Nimeona tu kulalamika, na nimetoa andiko Paulo mtume wa Mungu.
Kulalamika.
Mbarikiwe.
Pigana ina uoroshi hii. Haya, Bwana asifiwe. Tunapenda kushukuru. Tulisema kwamba hapa hatuji kutafuta mshindi ama mshindwa. Wewe msikilizaji, wewe mwenyewe. Dasha na Yusufu nipeni muda vile nimewapa muda. Dasha na Yusufu. Dasha na Yusufu nipeni muda vile nimewapa muda. Thank you. Msikilizaji, tulisema kwamba unapokuja hapa usikuje ukifikiri kuna trophy ambayo tutampa Yusufu ama tutampa Dasha. Wewe mwenyewe ni wewe utaenda kumpa Mwenyezi Mungu kwa kukubali kile ambacho umeona ndicho cha kweli. Hivyo tu. Kwa hivyo hapa hatutafuti mkuu, ni nani mkuu, ni nani mkweli, ni nani si huyu. Na walimu tu nikisimama mtanipa nafasi tu nizungumze. I will punish these teachers both sides. Na wazee wa Kiislamu mtaniruhusu tu. Maana ninaposimama tu ndio mnaanza kutembea tembea, kuongea ongea. Mimi ni mwenyekiti. Asante. Kwa hivyo sijui ni nani ana swali. Nimekuwa nikiulizwa kwa nini utupi ruhusa tuulize maswali. Sasa tuko hapo, tumefika hapa. Kama ni upande wa Kiislamu unauliza upande wa Kristo moja kwa moja. Na ninataka tu unaenda kwa swali. Kama ni upande wa Kristo unauliza upande wa Uislamu. Na sitaki ufafanue, wewe ukifafanua, sitaki ufafanue chochote. Hicho unachotaka kwenda kufafanua kiamini na usonge na mbele. Hivyo tu. Basi acha nimkaribishe huyu rafiki yangu aulize swali.
Bismillah. Mimi nauliza wenzangu wa Kristo, mapastors, kwa sisi katika Qurani tukufu tuko na 25 wa nabii. Katika Biblia wako wangapi? Ndio mimi nauliza.
Katika Qur'ani tukufu manabii ni 25. Je, katika Biblia ni wangapi? Nataka maswali yaulize yote, ndio ukiandika yule mwingine akijibu. Kuna mtu mwingine ana swali? Hata kama uko kule mbali, hii microphone inaweza fika, lakini tu sitaruhusu mtu amekunywa aniulize swali. Hapana. Ukitaka kuuliza swali kuja kesho ukiwa soba. Oh, sawa sawa, haina shida. Unajua maisha ni ya mtu tu. Haya. Kanisa gani mnaenda? Si ni wewe utachagua ile unataka. Sisi hapa tuko Wakristo na Waislamu, hatuko kanisa gani. Si ni kweli jamani? Hata hujasikia huu mkutano umeundwa na kanisa gani? No, ni Wakristo wameunda wakaita Waislamu. Full stop. Sisi hatuja kuja kutangaza kanisa ni gani. Ama sivyo? Dasha, ama umeleta kanisa? Hapana. Usituulize kanisa gani utaenda. Enda kanisa ile ambayo inainua kile umeona kinafaa mbele za Mwenyezi Mungu. Na mtu ana swali? Yes. Kama maswali yanakuelekea pande ile ya Wakristo,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza, hao walikuwa wanasema Paulo alitumwa na Yesu. Yesu naye nani alituma? Sisi tunaamini kama Waislamu Yesu alitumwa na Mungu.
basi utajibu hilo. Yesu, sisi tunaamini kwamba alitumwa na Mungu. Sasa naye huyu Paulo, hebu fafanua vizuri, alitumwa na nani? Huenda kajituma. Haya, Kuna mtu mwingine ana swali? Ah, shangaa Wakristo hawana maswali. Oh, naona jamaa ako pale, lakini wacha nimpe huyu jamaa kwanza, maana ako karibu na mimi kwanza. Wacha nimpe.
Mwenyekiti, kabla hajauliza, samahani tu. Si tungekuwa tunajibu moja, maana ni mengi, watu watachanganyikiwa.
Hamna shida, nukuu tafadhali, nukuu. Maana tukipeana hivyo tutachukua muda. Nataka muda wa maswali uishe, then tuweze kuchukua muda wa kuyarudisha na tufunge.
Swali langu ni hivi, kama Waislamu tunajua Prophet Muhammad ndio mwisho, na nyinyi venye mlisoma mlisema Muhammad ndio mwisho. Swali langu ni hivi, swali langu inaenda kwa Pastor. Mlisema Prophet Muhammad, sisi Waislamu tunasema Prophet Muhammad ndio mwisho, nyinyi mnasema aje? Kama mlisoma huko mlisema Prophet Muhammad ndio mwisho, nataka mnifafanue hapo.
Fafanua, Prophet Muhammad ndiye wa mwisho. Paulo ni wangapi?
Asante. Swali kwa Mwalimu Yusuf, ikiwa mnasema ya kwamba Paulo si mtume, basi ni nani? Tupe ya kwamba Paulo ni mtu fulani. Swali la pili, tuliposoma katika tafsiri ya ilikuwa ya Kiswahili au Kimombo, tulikuwa tunaona tumesikia kwamba wanasema kwamba ilisemekana ya kwamba watu waliotumwa ni Yohana na Jona, na katika Biblia tunakuta kwamba Jona ni mtume, ni nabii aliyetumwa katika Agano la Kale. Kwa hivyo inakujaje ya kwamba tena Jona huyu anapatikana katika Agano Jipya miongoni mwa mitume?
Asante, Yusufu amepata. Napenda kuwapa walimu sasa, kama hakuna upande mwingine, hakuna swali nyingine. Wakianza kurudisha hatutaruhusu maswali mengine. Hiyo inatosha. Haya. Sasa nianze na nani? Onyango, ni wewe unajibu ya Wakristo ama ni Dasha? Waislamu kwanza. Sawa tu, hamna shida. Haya, wanasema ni nyinyi mnafaa kujibu kwanza. Hamna shida. Onyango, tafadhali chukua muda.
Unajua mwenyekiti, kuna kitu kimechanganya kidogo.
Kimechanganya kipi?
Kuna maswali ya Kikristo ambayo yanafaa kujibiwa na Waislamu na kuna maswali ya Waislamu yanafaa kujibiwa na Wakristo. Ndio maana ingekuwa bora upande mmoja ungeuliza swali kwanza likajibiwa, watu wakatulia, alafu pia upande wa pili ukauliza. Au namna gani Yusuf? Kwa sababu naona maswali yamechanganyikana.
Okay. Yote ni sawa jameni, yote ni sawa. Ukitaka maswali yote niulize, nitakwambia. Ukitaka maswali yote niambie. Lakini Yusufu anasema ni nyinyi mnafaa kurudisha kujibu maswali yao kwanza. Maana ndio walianza mada. Utaratibu ndio hivyo. Onyango, tafadhali simama, jibu swali.
Haya, asante. Wacha nijibu, sijakataa mwenyekiti, ila tu mpangilio wa maswali.
Asante. Asante. Unajua kuna mwalimu mwingine anafundisha akisimama na mwingine akiketi. Wote ni walimu.
Haya, nafikiri asante mwenyekiti, ila Yusufu anajua utaratibu. Utaratibu ni mzuri tu. Yaani kama ni maswali mawili kwa Waislamu, mwalimu anajibu anaketi. Haya mwalimu wangu.
Naam.
Swali la kwanza kama nitakumbuka, aliuliza mitume ni wangapi? Kwenye Biblia mitume ni wengi sana. Ndio maana Qur'ani imetaja wako 124,000, hawajatajwa kwa majina. Kwa hiyo vitabu havijataja, lakini ni wengi. Kwa mfano mwalimu wangu, nipe Nyakati wa Pili 20:20.
Naam.
Wako wengi, hata kuna wengine Mungu alituma na hakuwapa vitabu, hawajatajwa, lakini walikuwa ni manabii na ni mitume, wanaheshimika. Twende.
Nyakati wa Pili 20:20.
Sikiliza ile andiko. Kwa hiyo ni wengi, ni kama mtu akuulize mbingu ni ngapi? Qur'an inasema mbingu ni 7, Biblia inasema mbingu hazina hesabu. Wanasayansi wameprove leo kwamba mbingu hawajui hesabu yao. Twende mwalimu.
Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Safi.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
Yehoshafati. Nini? Safi. Kweli kabisa.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndivyo. Basi kwa swali langu kwa kujibu shekhe wangu ni kwamba kwenye ni wengi sana, hata tujue hesabu yao kamili. Mungu ni kama mtu akuuliza malaika ni wangapi, hakuna anayejua leo. Kwa hiyo Mungu hiyo hesabu tumemwachia ndiye mwenye makamili, anifahamu. Hiyo nafikiri nimeeleweka. Swali la pili mwalimu, nafikiri kama sijasahau, Ilikuwa linahusiana na mwenyekiti, unalikumbuka?
Ya pili ameuliza hivi, Yesu alituma, naye alitumwa na nani?
Nani?
Yesu ndio amesema hivyo.
Oh, Yesu alituma.
Alituma Paulo.
Oh.
Na yeye anajua Yesu ni mtume baba.
Yesu alimtuma Paulo. Sawa sawa. Kwa hiyo kwanza nimekubali, asante. Kwa hiyo Yesu alimtuma Paulo. Qurani 22:75 kwanza ndio nije kwenye Biblia. Kwa kama Yesu alimtuma Paulo, hata nafikiri kazi imekuwa rahisi. Kwa Yesu ni mtumaji wa mitume, ni kazi rahisi sana.
Imekuwa rahisi.
Twende.
Qurani 22:75.
Twende.
Inasema 22:75 kitabu cha Qurani.
Safi kabisa. Twende.
Haya, nimefika. Inasema hivi. Mwenyezi Mungu hutuma mitume
Mwenyezi Mungu Kwa hiyo Mungu kazi yake ndio kutuma mitume
miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
miongoni mwa malaika. Basi kwa Mungu kazi yake ndio anachagua, alafu anatuma mitume miongoni mwa malaika anatuma, alafu miongoni mwa binadamu vile vile anafanyaje? Anatumwa. Ndio kusudi la Mungu lilokuja. Ndio maana kushuka kwa Yesu kuja duniani, mwalimu wangu, Yohana 1:14, ili usije ukapotea hapo.
Naam.
Kwa ni Mungu ana njia za kutuma, na ilipokuwa anakuja duniani kupeleka ujumbe duniani alifanya jambo. Twende, alifanyaje?
Yohana 1:14.
Safi.
Naye neno alifanyika mwili
Tunaambiwa neno aliweza kufanyika mwili.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Safi. Amefanyaje? Na nini? Kwa Yesu ni neno ambalo lilitoka Mungu, neno ambalo limetoka Mungu lilishuka likafaa mwili. Kwa kushuka kwa Yesu ni yote katika yote. 3:11 Kolosai, tutakuwa tumeona, nafikiri maswali yake yamefilisika, tutakuwa ameishia hapo. La mwisho nafikiri ilikuwa la Waislamu. Sawa. Twende.
Kuna lingine ameuliza nyuma, imekuwa tatu. Ameuliza hivi huyo wa nyuma ya kwamba imenitoka nini? Haya, Wakolosai 3:11 mtaikumbuka.
Twende.
Inasema hivi 3:11 Wakolosai inasema hapo, hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mchenzi, bali Kristo ni yote na katika yote.
Twende. Safi. Wala bali huyu Yesu na kwa mfahamu Yesu kama yote katika yote. Yesu huwezi kumweka kwenye box, hapana, akatoshea, hapana. Mungu alishuka kuongea na watu ndani ya Kristo Yesu.
Ameuliza hivi swali ya tatu. Wao wanaamini Muhammad ndiye mtume wa mwisho, na sisi tunaamini aje?
Sisi tunaamini aje? Ufunuo, twende mwalimu wangu. Wanaamini Muhammad, sisi tunaamini aje? Uko sawa mwalimu wangu. Swali zuri sana. Ufunuo 22:13. Sikiza Yesu anasemaje? 13.
22:13
Wao wanaamini ndio khatamun nabiyin. Twende, sisi tunaaminije? Twende.
inasema hivi, mimi ni Alfa na Omega,
Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho.
Mwanzo. Inatosha. Inatosha. Hiyo nafikiri imeeleweka mwalimu wangu.
Imeeleweka
Hahitaji kachumbari. Kwa hiyo kama kuna
hiyo ni kabisa.
kama kuna mwingine labda baada ya Yesu kuondoka ni yule mtuma kama mfanyikazi wa Yesu. Andiko la mwisho mwenyekiti, Mathayo 23:34. Twende.
Inasema hivi
34 Mathayo.
23:34 Mathayo inasema hivi,
Funga hapo. Na leo nimesikia kibarua mwenyewe ati Yesu alimtuma Nabii Yona. Si kichekesho hiki?
hata
Yona alitumwa Ninawi. Leo Yesu amtume Yona. Twende, nasubiri majibu.
ameulizwa huko, utamsikia. Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Inatosha. Mwenyekiti, nafikiri nimeeleweka. Amani ya Mungu iwe juu yako. Asante.
Asante, nashukuru. Nashukuru. Sasa tunangojea upande wa Waislamu wajibu swali. Je, kama Paulo si mtume yeye ni nani? Kutoka pale Yona, sisi tunamwamini kama yeye ni nabii aliyekuwa Agano la Kale. Anapatikanaje? Anatumwa na Yesu.
Haya, kabla nijibu haya, nadhani muda ninao. Kwanza, Qur'ani aliyotoa tafsiri ya Yusuf Ali, Yusuf Ali aliandika commentary pale chini, akaweka Matendo ya Mitume 15:1 ambayo alisema kwamba waliokuwa pale Antiokia ni Paulo na nani na Barnaba. So that is not the Holy Quran. Hiyo ni commentary ambayo aliweka na akaweka Acts of Apostles chapter 15 verse 1 kuelekea, na ukisoma utakuta Paulo na Barnaba. Msisikizie Qur'ani uongo. Haya, Qur'ani iliyokuja.
The apostles, sio nabii. Kuna tofauti ya kutuma manabii. Yesu hakutuma manabii, alituma apostles, wanafunzi wake. Wa kwanza alikuwa ni nani? Ilikuwa ni Yohana.
Kidogo kidogo kidogo
Iko hapa tu mwalimu.
Ndio
kidogo, nimekupa ruhusa ya kujibu maswali kidogo tu kidogo tu, unanirudisha kwenye mada na
hiyo najibu, niko kujibu hapo. Na mimi ndio huyo kwa maswali, niko katika apostles sasa waliotumwa. Ameuliza kuhusiana na Jona. Sasa hapo ndipo nipo saa hii. Yaani wewe mchungaji uko nyuma tu. Nilishapita, nishamaliza ukiwa umelala. Msomaji.
Naam mwalimu.
Kwa hivyo waliowatuma imesema kwanza was John and Joanna, si ndio?
John and Jonah. Ndio hiyo.
Huyu kwake yeye akashangaa Yohana atakuwaje na alikuwa Jona, alikuwa ni nabii wa zamani. Akasahau kuna Jona mwingine aliyekuweko wakati wa Yesu. Yuko wapi? Kitabu cha Luka 24:10. Sikiliza vitu.
Aya, Luka 24
Sikiliza vitu. Ndacha anasema kama ninyi ni mitume kweli, weka Muhammad ni mtume. Tuliweka juzi, tulimaliza hiyo, usiturudishe nyuma. Sema chini. Tulimaliza ukweli msemo, tulipitia hiyo, lakini ilikuwa inaleta dukuduku, uelewe hivyo. Sema chini.
akasema Luka 24 24:10 mwalimu inasema hivi.
24:10. Ndio.
Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana
Nao ni Mariamu, Mariamu Magdalene, na kumbe alikuwepo nani? Msomaji, na wakati wa nani?
wa Yesu.
Msomaji, tutoke hapo. Amesema kama Paulo si mtume ni nani? Natoa maandiko mawili kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:9 ya kwanza hiyo.
Wakorintho wa kwanza 15:9.
15:9. Alafu hii nyingine inakuja ya mwisho ni nyundo. Samahani, ako wapi aliyeuliza? Usinibebe vibaya, ni maandiko. Sitasema kingine.
Maana mimi ni mdogo
Ndio Paulo anasema maana mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili.
katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
Kwa hivyo Paulo anasema hastahili kuitwa nani?
Mtume
Waliomba andiko, Paulo sio mtume, sawa? Paulo mwenyewe amekiri hafai kuitwa nani?
kabisa, mtume.
Kama Paulo sio mtume, aitwe nani? Wakorintho wa pili 12:11. Namaliza swali langu na kaa chini.
Aya inasema hivi,
Kama sio mtume aitwe nani? Wakorintho wa
nimekuwa mpumbavu, nimekuwa mpumbavu, ninyi mmenilazimisha, maana ilinipasa.
nani? Rudia tena. Ndio. Tulia. Kwa hivyo tunamaliza hivyo hivyo tu. Hivyo amemaliza, sifafanui.
Haya, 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 usiniulize marking scheme. Marking scheme ni nyinyi nyote, unaenda utafikiri, unapima ya Onyango, unapima ya Adasha, unapima ya Yusufu, na pale utaona kuna ukweli hapo ndipo. Na hivyo ndivyo tunamaliza. Wale mmeketi, simameni tuombe.
Hapa chini.
Ulikuwa wapi?
Hapa tu.
Nataka imamu atuombee maombi ya Kiislamu na mimi nifunge ile ya Kikristo. Njoo tu.
يا ربي ترجع لنا، يا ربي ترجع لنا، سافر بعين المولى وترجع واشوفك قدامي. يا ربي ترجع.